Yo, yo, gentlemen, ladies. Name is Foji Real OG, son of the SNG. This is Mbagala Media na hii ni show yako pendwa inaitwa The Big Time. Na kwenye The Big Time leo bana tumemcatch. Unajua ni nani? It's a big surprise. Mimi hata sitaki niongee sana. Lakini before tuanze show manze, nizidi kukumbusha kwamba Karoshi Pamba Correction ndo wauzaji wa nguo pekee Mbagala nzima za wakubwa na watoto. Wao wanasema kukosea kodi ni dhambi na hawataki wawe moja ya hiyo dhambi. Bila kusahau na Line Dagaa Fresh ni wauzaji wa dagaa zote, dagaa nono kutoka Ziwa Victoria, yani kutoka Mwanza, zikiwa zimeandaliwa katika hali ya usafi, ziko tayari kwa ajili ya kuliwa. So wewe ni kusonga tu ka ugali kidogo, uko na pilau fulani hapo, machipo chipo nini, unapiga alafu unacheza fiti. Wanapatikana wapi? Mikocheni, namba nitakuwekea hapo tu hivi alafu uweze kucheza kiwewe. Yo bana, leo kwenye show tuna mwanadada msanii mkubwa. Mimi namuita msanii mkubwa kwa sababu gani? Anafanya vitu vikubwa by the way. Start of the show tuna Crown Yo. E bana, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Poa, mzima?
Mzima kabisa.
Na kama nani kwanza hapo? Mimi nakujua, lakini kwa faida ya mtazamaji wa Mbagala Media unaweza kujitambulisha, wewe ni nani, unafanya nini, ya vitu kama hizo.
Kwa majina naitwa Crown Yo, Everybody Girlfriend. Ni mwanamuziki wa kizazi kipya kabisa. Kwa wale ambao wanafuatilia platform zangu wanaelewa nini nafanya, nafanya music. Na nakuja kwa kishindo kwa sasa hivi. Ukiangalia mwenyewe platform zangu mwenyewe unaona. Yeah.
Ni kwa ukubwa. Kuachana kujitambulisha, ni mtu ambaye ana confidence, ni msanii ambaye anakuja kwa spidi kubwa sana, especially kwamba sisi tunafuatilia hizo platform zake. Mimi nina maswali kadha wa kadha ambayo nataka tupige leo, hata si maswali, hata usiogope, hizi ni story jo. Okay, niko na story kadhaa za kupiga na wewe. Ilikuwaje mpaka ukafika hapa? Safari yako ya muziki ilianzia wapi mpaka leo tunakuja kuona so Crown, mpaka hiyo crown unaivaa sasa, watu ni tishio, watu wanaogopa ushi?
Mimi kuhusiana na kuanza mziki, mimi nilikuwa napenda mziki toka nikiwa mdogo. Ila kuhusiana na swala la kuanza, nimeanza baada ya kumaliza kidato cha nne. Nilimaliza kidato cha nne, baada ya hapo nikaenda kusomea music production. Nikajifunza kuhusiana na kuproduce, kupiga piano, kupiga gita. Baada ya kumaliza chuo hapo, nilisoma DSJ. Baada ya kumaliza hapo ndo nikaanza mziki rasmi sasa mpaka sasa hivi.
So wewe ni msanii alafu pia ni producer.
Yeah.
So unafanya kitu ambacho unakijua.
Yeah, nafanya kitu ambacho nakijua alafu pia nakipenda.
Okay, hii imekaa poa. So tunasemaga passion is power. Umeanza mziki. Mtoto wa kike, changamoto ni nyingi sana katika maisha ya mziki na ni nini mpaka unakuja kufika hapa. Changamoto ni nyingi sana. Out of the music, ni changamoto gani wewe unapitia mpaka zinafika mahali unasema, "Hey, manze hii mboka naweza iwachilia"?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kila kazi ina changamoto. Unakuta maybe kuna kipindi unataka ufanye labda project, inabidi uandae gharama kubwa kushoot ma videos, gharama za kurecording, vitu kama hivyo, kama interview, upendeze msanii, yeah. Kwa hiyo hizo ni changamoto lazima uzipitie. Kila kazi ina changamoto, ila mimi nadhani changamoto yake ni ya kawaida sana kwa upande wangu lakini.
Ni umesoma na nini nini, ukiwa chuo kuna vitu mingi sana unapitia. By the way, sisi ambao tuko out of the college na maisha ya chuo na nini nini, sisi hatujui zile hustling mnapitia. Lakini ukisema uulize college girls ama college boy, umuulize hizi life wanapitia huko chuo, manze ni ngori. Ni maisha gani magumu ambayo ushawahi kupitia ukiwa chuo, lakini kwa kuwa unapambania your dream, lakini ukapitia life ingine mbaya mbaya sana ikakukatisha tamaa? Ni kwa ufupi kidogo tu unaweza kutupitisha.
Maisha magumu ambayo nilipitia wakati nasoma chuo ni ule wakati ambao natakiwa sasa nilijue gitaa. Unajua kupiga gitaa mzee wangu sio poa. Kujua kuna kukalilishwa nyuzi, ilifikia stage mpaka ibidi sasa nikate kucha zangu zote zikatwe kwa ajili ya gitaa. Sasa mimi nikawa nawaza, yani unakata kucha zilikuwa ndefu sana. Ikabidi nizikate, mwalimu anakuambia kata hizo kucha, haitakiwi mpige gitaa inabidi uwe na kucha fupi. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya, yani nikate kucha zangu kwa ajili ya gitaa, upumbavu mkubwa. Kwa vitu kama hivyo ni changamoto ndogo ndogo, lakini kwa upande wangu zilinifanya nielewe kitu na nijifunze kitu baada ya hapo.
Yeah, mpaka sasa hivi.
Familia, ndugu, majamaa wanasupport kwa kiasi gani mziki wako, vitu unavyovifanya, ma project unaoachia?
Kwa upande wa familia yangu ni watu ambao cha kwanza mimi nimetokea kwenye familia ya watu ambao wanapenda muziki. Babangu mimi alikuwa anaimba. Yeah, kwa shabiki wa kwanza wa muziki wangu ni babangu, anapenda sana muziki na yeye ni mtu ambaye anasupport, nikiachia, anatoa blessing zote. Kwa hiyo nimetokea kwenye familia ya muziki, ndio maana imekuwa ni supporter, imekuwa ni kubwa.
Umeniacha na swali hapo. So unataka kuniambia tumeenda na maji mtoni. Kwa upande wa familia iko poa. Vipi marafiki, watu ambao umekuwa nao, umesoma nao, umefanya nao vitu kadha wa kadha, ni support gani ambayo unaitoa? Au ndo ile unamtumia link wa 4G support, anambia nimeona, ukiangalia subscribers hawajapanda, mtu haja view, hizo ma message waga zinakuattack design gani?
Kwa upande wa maybe marafiki ambao nilikuwa nao huko nyuma way back. Kwa mara ya kwanza nadhani walikuwa hawaelewi nini mimi nafanya. Ni watu ambao unaweza ukatuma link mtu vipi kachanganyikiwa ni link ya nini? Hata mtu unakuta yeye hajui hata jinsi ya kubonyeza hiyo link yenyewe, na huwa ananichanganya tu. Kwa zilikuwa kwa wakati naanza ilikuwa kuna ugumu, lakini mpaka sasa hivi ni watu ambao pia kufanya wameelewa nini nafanya. Kwa ni watu ambao pia wana na wana support pia.
Okay, ni jambo moja kubwa sana. Maswali yanakuja na mimi nika. So nivumilie wazee. So marafiki wanasupport na nini na vitu kama hivyo hapo. Ni nadhani ni muda sasa umeanza. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimekufuatilia. For the first time nasikia ngoma ilikuwa ni Tattoo. Na ilinikuta time niko couple nyingine fit sana. Alafu imagine unasikiza Tattoo. Hiyo feeling. Hata nilifikiria kuchora mgongo yangu juu ya mapenzi nilikuwa nayo kwa huyo mtu. By the way, Tattoo ni ngoma ambayo naweza nikasema kwa ukubwa before utoe EP. Ile Tattoo ilikuwa ni before EP au ilikuwa ni
Ilikuwa ni nyimbo kama sikosei namba 2 au namba 3, kitu kama hicho.
iko na vida? By the way, ungetubless hata na Tattoo video. Siko baya. Najua vyuma ni vingi, mambo ni mengi. Baada ya kuachia Tattoo, mapokezi yake yalikuwaje? Maybe ni pengine ni EP nzima, mapokezi yake yalikuwaje for the first time unaachia EP? Imagine watu hawakujui, unahitaji wakujue, umeachia kitu inafaa mtu akufuatilie, ulijisikiaje?
Wakati naachia hiyo EP ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kufanya hicho kitu, na alikuwa nakumbuka alikuwa bado hata watu hawajaelewa nini mimi nafanya. Kwa upande fulani ili kumwaminisha mtu asikilize EP ni kitu kigumu, lakini namshukuru Mungu kwa upande wangu watu walisikiliza. Ndo nadhani baada ya ile EP nikaanza kuona connection za watu. Ehe, zinakuja ma celebrity nini wanatafuta, DM zinaanza kuwa nyingi. Hivyo ndo watu wakaniamini mpaka sasa hivi. Yeah, nadhani ilinifikisha kwa upande fulani kabisa.
Attacking za, unajua watu walioko social media sio kama kila mtu ana akili. But then kuna mtu anaendanga tu na kichwa huko, akili anaziacha sehemu. So we kuna zile attacking especially my boys. Mtu aje for business. Anakuja ni nini nini ni kujitetea. Hizo ma attacking zinakuaje? Najua mimi Crayon kwa mimi ninavyomfahamu kwa umbali ni mtu ambaye ni mpole na ni nini, mtu wa watu, mwana. Waga hizo attacking waga unazikwepa vipi?
Hizo attacking nyingi kwa sababu mimi nikikupa DM yangu hapa brother, yani utashindwa umjibu nani umwache nani. Attacking ni nyingi na sio watu wanakuja eti kwa ajili wanataka kazi, hapana. Mwingine tu anataka muwe kwenye mahusiano, anataka maybe akuone tu. Kwa hiyo yani attacking ni nyingi sana, ni nyingi, ni nyingi sana. Yeah.
Upande wa kuandika, Crayon tayari ni tushasema ni music producer. Kwa sababu tunasemaga tunaoita ma producer wale ni ma beat maker. Ila producer ni msanii tayari. Upande wa uandishi labda kuna namna mtu waga anafanya ka help us ka kiasi ama wewe unaua kila kitu.
Kwenye uandishi nikizungumzia nyimbo zote mpaka mara mwisho nimeachia I Love You. Yeah, ni nyimbo ambazo nilikuwa ninaandika mwenyewe, sikuwahi kuandikiwa na mtu yoyote cause mimi napenda kitu ambacho ninakifanya mwenyewe kwa sababu kinanipa feeling na kinanifanya nifanye kwa ukubwa na kwa kujiamini kwa sababu nimekifanya mwenyewe.
Yeah.
Mimi napendaga sana kuuliza hichi kitu. Unaona kuna msanii yuko tu hapo, yeye anafikiria mimi nikipata rebel maisha yangu ni hapo, mimi na private jet ni hivi, mimi na kaugali samaki ni hivi. Unamwambia nini? Ana kipaji kizuri lakini anafikiria management inaweza toka na huko ikuje wasaini contract. Unamwambiaje?
Mimi nawaambia wasanii wenzangu ambao wanategemea eti hawapambani, wanasubiri tu management ije. Inaweza kaja management pia na isifanye chochote. Kwa sababu hakuna mtu ambaye eti anataka tu aje akute ugumu mwanzo wote from the scratch, hapana. Nani? Kwa hiyo inabidi kwanza wewe mwenyewe ujitafute, upambane, uoneshe juhudi. Hata management ikija inawekeza kitu kidogo tu, mambo yanakuwa sawa.
Okay. Jambo kubwa sana. Hapa katikati nadhani tuliona attacking zilizotokea, ni vurugu, kelele zilitokea za Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo. Kwa experience ndogo uliyokuwa nayo ya hizi issue za label na kugombana na wasanii na nini nini, uliona ni kitu gani pale ambacho kilikuwa labda kimeenda kama misunderstanding?
Kuhusiana na hiyo issue sifahamu vizuri kwa sababu mimi nimeisikia tu, sijui kuhusiana na juu juu, kwa hiyo ni kitu ambacho sijakifuatilia kwa ukweli.
Nikikudokeza labda unaweza kutoa advice kiasi.
Kuhusiana na hiyo issue sijaifuatilia.
Issue ni ilikuwa ni kwamba kipindi inarekodiwa nyimbo ya Power, ile nyimbo ambayo inapatikana kwenye room number 3 ya Mbosso. Diamond Platnumz kuna namna alisupport kutengeneza melody na nini nini. So end of the day ikavujishwa video wakiwa studio session ambayo ilivujishwa na Baba Levo, anadai kwamba msanii Mbosso Khan anatakiwa hatoe shukurani kwa sababu Diamond kaandika ile nyimbo 50%. Wewe kama msanii, mimi nimekuta tayari usharekodi goma. Bwana 4G sikiliza, brother sikiza huu umeme tunafanyeje? Labda nikasema hapo tungeweka kitu fulani kiongezwe. Mimi natakiwa nidai credit 50% ama mimi nimekuja kama mtu wa kuongeza chumvi kwa mboga?
Nadhani kwa hiyo story ambayo nimesikiliza hapa, Brother Diamond mimi nahisi kama ni alimbless kwa sababu yule anapenda kitu kizuri. Kwa hiyo ni alimbless kwamba yuko pamoja ya hivyo.
Nimependa sana majibu yako na ni moja ya majibu ambayo watu wengi wanayakosa. Ni nini future yako mpaka sasa? After umemaliza colleges, unaachia matrack nini zinaenda, nini dhumuni lako kubwa? Macho yako yanaona wapi? Yanaona kesho gani? Tunamuona Crown wapi? Ni mabillboard ama ni zile mashotu za kawaida za hapa na pale?
Mimi nadhani kupitia kazi zangu ninazofanya, kupitia energy ambayo ninaitumia, nadhani Crown atakuja ni kuwa ni mtu, yani sio Crown huyu ambaye unaongea naye sasa hivi. Worldwide itakuwa inamfahamu. Kwa hiyo kabla ya kufanya kazi zangu mimi pia huwa namtanguliza Mungu kwanza. Kwa hiyo na imani Mungu atabless, kila kitu kitakuwa sawa. Watanifahamu ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Nitaiwakilisha Tanzania yangu vizuri kabisa.
Central East Africa.
Kabisa.
Ni dressing moja kubwa sana na nimependa kitu ambacho umekizungumza kwa upana na ukubwa. Kuna kitu ambacho watu wanafikiria. Narudi pale pale kwa upcoming artist na underground artist. Umeona? Anafikiria mimi nikifanya collab na Diamond Platnumz na Alikiba, mimi na grow. Hiyo tu hiyo nakuwa star. Hiyo tu ni my interview. Yo, kama tulivyoona hapa katikati zilikoja. Wewe kama msanii ambao unatamani kufanya project zile kubwa kubwa, mtu kama huyo una expect anaweza fika mbali kweli?
Kwa upande mwingine anaweza kaa mbali na kwa upande mwingine anaweza asifike mbali, kwa sababu mtu mpaka unataka kufanya collab naye au mpaka mtu labda kama Brother Diamond anataka kufanya kazi na yeye, ameona kitu ndani yako kizuri ambacho anajua tukiunganisha tutaifikisha Tanzania yetu sehemu fulani. Yeah. Kwa mimi na imani sio kwamba eti ukifanya na msanii mkubwa ndio vitu vitaonekana, hapana. Juhudi zako tu mwenyewe kabisa.
Pa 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 bwana Mbosso kakucheki. Crown, tufanye kitu. Wewe kama wewe unajua kabisa mimi nikishafanya na huyu tu natakiwa hii iwe good opportunity. Si ndio? Labda wewe kwa upande wako unaona mimi mfano akatokea mtu tukafanya collab fulani hivi hatari, mimi hiyo collab kwangu inatakiwa inifaidishe vipi? Mbali na yale mawazo yetu kwamba tutapata kutoka kwenye zile platforms, mimi hiyo opportunity nitaitumia vipi kama Crown?
Hiyo opportunity utaitumia kuitangaza, kwa mfano watu na wewe pia wakufahamu kupitia hiyo opportunity. Mfano haya, msanii mkubwa amekubless, imefanya collaboration. Inabidi uoneshe juhudi kupitia hiyo hiyo collaboration na wewe wakufahamu zaidi, wajue wewe ni nani, wajue imekuwaje mpaka kufikia hiyo level. Yeah.
Ni kubwa sana. Mimi nina swali la kizushi before tuende verse on case. Are you dating? Au uko dating? Ikitokea ukawa kwenye mahusiano, sitakuuliza ni kwa nini hauko, kwa sababu hivyo ni vitu personal, si ndio? Ikitokea ukaingia kwenye mahusiano, unaweza kudate na mtu ambaye hataki ushike simu yake?
Kwanza mimi nikiwa kwenye mahusiano sipendi hizo process eti nianze tena kuchunguzana simu, nishike simu yako, kwa sababu najua nikishika simu ya huyo mpenzi wangu mambo yatakuwa ni mengi, nitajipa stress, mawazo, nitapunguza mood, nitapunguza energy ya kufanya kazi zangu kwa umakini. Kwa hiyo mimi kwanza ni vitu ambavyo sipendelei kushika simu ya mpenzi wangu, hapana.
Mapenzi yashakuwa sehemu ya wewe karibia kukatisha tamaa. Yaani tuseme, leo nimegombana na babe, sina mood ya kuingia studio. Ushawahi kupitia maisha kama hayo?
Ya, nishaipitia situation kama hizo mara nyingi, lakini ni muda mrefu, muda mrefu sana.
Short story ilikuwaje? Maybe ulikuta ma message ama nini. Unajua hata watu sikia.
Hapana. Ila tu mi naaminigi mapenzi yakiisha kila kitu kinakuja. Yaani hiyo mi naamini ilitokea kwa sababu mapenzi yaliisha. Basi na sihitaji kuongelea hiyo issue kwa sababu huwa sio, sipendagi kurudiaga vitu vya nyuma. Mi hata kama nikiachana na ex wangu sinaga muda eti nianze tena turudiane kwa sababu nakuwa nishavuka hiyo level tayari.
Unaweza ukatoka watu kama
Yaani sitaki kujua kuhusiana na kitu chake chochote kwa sababu mi siwezi kwanza kurudiaga matapishi, hapana.
so ndo ni nyinyi ndo wale watu mna deleting manamba.
Yeah.
Story zake.
Sihitaji kujua kwa sababu kila mtu anakuwa na maisha yake. Kwa nini nijue maisha yake na
Hiyo mmejibu kikubwa. Bado tuko na Crayon, ni mwanadada ambaye pia ni msanii mkubwa sana. She's a very professional, eh? Amenyooka, majibu yake amenyooka na vitu kama hivyo hapo. Kwenye the big time bwana, tunakuwa na kitu inaitwa Verse on Case. Verse on Case tunaenda kupata kitu kutoka kwenye Ushamba. Amedrop I think ni kitu kama wiki kadhaa zimepita, si ndio? Ni wiki kama ngapi?
kuachia hii ushamba? Kama miezi mingapi? 4 au 3.
Official video. But then anataka atupatie maybe kama ni chorus, maybe kama ni verse ambayo inapatikana kwenye Ushamba. Yo, ladies and gentlemen, mix a noise. Most welcome Crown yo. Utupatie Ushamba kidogo. Sasa sijui tukupatie beat ama utaenda out of the beat. Out of the beat. Okay.
Mama, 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 hey, Crown yoyo. Kujipostisha mitandaoni na madanga ya kuokota. Eti unanitisha, unadhani umalaya fahari utadoda. Unajisaulisha, ukumbuki ni wapi nilipokokota. Akili yako iko sawa, unahitaji maombi ya Mwamposa. Ala ala, kidole na macho. We luka luka, utavuna upandacho. Kwa wale wenye maex zao sana, nadhani huu ni ujumbe mzuri wa kumfikishia ex wake.
Bana, kama mlivyosikia ngoma ni kali sana. Ushamba ni ngoma ambayo imeondoka mjini na nini na vitu kama hivyo hapo. Tegemee makubwa zaidi ya Ushamba na vitu vinakuja, kwa sababu toka umeachia Ushamba tumeona revolution iliyofanya ni kubwa, video ni kali, audio ni kali. By the way, who did this? Nani amefanya hiyo unyama ya hapo ndani? Nani amefanya unyama wa Ushamba? Sa international sound. Huyo ni nani?
Soundi ambao amebless producer anaitwa Moby, it's Moby.
Mobits.
Fanya hiyo sound ya ushamba, unaona mabala yake humo ndani. Amefanya kazi kwa ukubwa, ni producer ambaye anafanya vitu vikali. Ukizisikiza sound zake utaelewa ni producer aina gani. Ana vitu vikali sana kabisa. Kabisa.
La mwisho kabisa la kumalizia, Crown, Kwa watu wanaokutazama ambao ni mashabiki zako na hivi kidogo tu nakumalizia, nataka utazame kamera, ushike microphone, wakaribishe kwenye all digital platforms, ni nini uko nayo, ni nini wakapate ndani ya hiyo ushamba na vitu kama hizo hapo, na wategemee nini pia kutoka kwako hii 2025 mpaka enda kuisha. Juu leo tuko, I think tuko Oktoba. Yo, tuko Oktoba 1. So nadhani tunaenda kumaliza mwaka. Crown anamalizaje mwaka na vitu kama hivyo hapo. So nataka uzungumze na Watanzania kupitia Mbagala Media na kupitia pin lao pendwa linaitwa The Big Time na presenter wao nikiwa hapa for G Real OG Son of the SNJ. So cheza kama wewe.
Jamani, mashabiki zangu wote wanaofuatilia Crown Yo Everybody Girlfriend, ninawakaribisha kutazama ngoma yangu mpya inaitwa Ushamba. Ina siku 10 tu mpaka sasa hivi na inapiga namba TikTok, Instagram and YouTube. So wewe kama shabiki yangu, kuwa karibu na platform yangu. Ukiandika tu Crown Yo utazipata nyimbo zangu, zipo katika all platform. Msiache kunifuatilia kwa sababu huu mwaka ninaenda kumaliza kivingine kabisa. Nitamaliza kiukubwa jamani, naenda kuiwakilisha game yetu ya Bongo kwa upande wa watoto wa kike, naenda kuiwakilisha vema kabisa, vema vema vema.
Asante sana Crown Yo. Ebana, kama mlivyoweza kupata wasaa wa kuzungumza na binti, amesema amemaliza kila kitu. Tukamsupport pale YouTube. YouTube tusiache kufinya hiyo button ya subscription. Hey guys, mtu asipofinya hiyo button, shetani atakuramba uso wewe. Na nisiache kuwakumbusha pia Karosh Pamba Collection, kodi zote zinapatikana pale. Na nasikia last night Simba Sports Club wameachia vitu zenu. Wacha nisiongee sana, by the way watu wanajua wa Simba mko na kamambo hapo. Pia za Yanga pia ziko pale na nini nini na vitu kama hizo. So Instagram anaitwa Karoshi Pamba Collection Official. Kuna huyu mwingine anaitwa Kanani Printing Solution. Hawa jamaa ni dealers na hizi mambo za brand items, sijui kuprint vikombe, makofia kiasi kiasi, banner, sticker, indoor sign, mabango kubwa kubwa, 2D na 3D na vitu kama hivyo hapo. Na ya line dagaa fresh, hawa wanakupatia mboga ambayo iko tayari. But then nikizungumzia mboga, mnajua sisi watu wengine ambao tunakaa tu hivyo mtaa tukiwa lonely, hatunaga time ya kupika. So ni kama unabeba kitu iko fit, unapiganisha kaugari kwa jiko, nacheza kiwewe. Yo, wanamuita Crown Yo. Wacha tumaliza na hiyo song na usahau kusubscribe YouTube ya Mbagala Media. My name is 4G Real OG Son of the SNJ. Pull up.